Ni Poltava:Explained. Mji huo unaitwa Poltava:Explained. Mji huo uko nchini Ukraine. Jana mji wa Poltava:Explained nchini Ukraine ulikumbwa na shambulizi kali sana. Ni shambulizi lililofanywa na Urusi. Taarifa waliotoa ni kwamba Urusi ilitumia makombora mawili, si makombora ya kawaida, yes, yanaitwa Iskander M. Kuzuia Iskander M ni kazi kweli kweli. Huwezi, yani mpaka leo hii hakuna nchi ambayo imefanikiwa kuzuia kombora la Iskander M kutoka Urusi. Baada ya shambulizi hilo, kama ilivyo kawaida, vyombo vya habari vya Magharibi vilivamia Urusi, vikaanza kuishambulia kwa maneno. Zelensky akatoka wazi wazi akasema, mnaona wanachofanya Warusi, kazi yao mnaiona ni kuangamiza watu, wanaua watu tu. Wakasema Urusi imeshambulia taasisi ya elimu, wakasema Urusi imeshambulia hospitali. Vyote vilikuwa karibu karibu, taasisi ya elimu na hospitali vimefuatana vikashambuliwa. Katika shambulizi hilo inasemekana kwamba watu 51 walifariki dunia na watu zaidi ya 200 kujeruhiwa. Hiyo ilikuwa ni taarifa iliyotolewa jana. Leo hii majeruhi wanaweza kuwa wameongezeka na watu waliouawa watakuwa wameongezeka pia. Bwana Mizozo hakukubali. Anamfahamu Vladimir Putin, amemstadi kwa muda wa miaka mingi, anaelewa kanuni zake. Akasema haiwezekani kabisa Vladimir Putin akashambulia shule na kuua wanafunzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani kabisa Vladimir Putin ashambulie shule na kujeruhi wanafunzi wasiokuwa na hatia, ni kitu ambacho hakiwezekani. Akaamua ingie chimbo Bwana Mizozo. Safari ya Bwana Mizozo ilimtuma mpaka Urusi. Safari ya Bwana Mizozo ilimpeleka mpaka Ukraine, Poltava:Explained, kupitia mitandao mbalimbali. Alishtuka sana Bwana Mizozo. Alichogundua Bwana Mizozo kilimshtua alipogundua kwamba iliyoshambuliwa ni shule ya wanajeshi, ni shule ya kijeshi, ni shule inayofunza wanajeshi.
Mkamuke. Inshallah. Amkairani.
Alishtuka Bwana Mizozo alipogundua kwamba karibu na shule ile hapakuwa na hospitali. Habari za hospitali ni uongo.
Salamu.
Walisingizia kwamba ameshambulia hospitali. Katika maeneo yale hakuna hospitali.
Salamu alaikum.
Walishtuka sana watu. Kwani Urusi imefanya vile? Kwa wenzetu kule, kwa nchi zilizoendelea kuna shule za kijeshi. Shule hizo zinawaandaa wanajeshi, na hilo shule iliyoshambuliwa Poltava:Explained ilikuwa inawaandaa wanajeshi na walikuwa wamehitimu. Habari iliyotufikia ni kwamba wale wanajeshi baada ya kuwa kwenye mafunzo kwa muda mrefu, sasa walikuwa wanahitimu. Katika kuhitimu kwao walikuwa kwenye sherehe, ni hafla ya kumaliza mafunzo. Mafunzo hayo yalikuwa yanasimamiwa na NATO. Katika shambulizi lile, mle kwenye jengo kulikuwepo na wanafunzi pamoja na wakufunzi wa NATO. Walimu wa wanafunzi hao walikuwa ni wananchi toka nchi za Magharibi, wakiwa ni wanajeshi wa NATO. Hali imeendelea kuwa tete, hali inazidi kuwa mbaya. Taarifa kutoka Urusi inaeleza kwa kina, wanasema kwamba shambulio la kombora ni watu karibia 300 wamepoteza maisha, sio watu 51. Na hao sio watu wa kawaida, hao ni wanafunzi, hao ni wanajeshi waliopoteza maisha, ni wanajeshi wote hao. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, taarifa waliotoa wanasingizia kwamba yes, ni wanafunzi 51. Makombora ya masafa marefu ya Urusi ya Iskander yalifanya kazi hiyo.
Katika taarifa hiyo ni kwamba ile ilikuwa ni shule ya mawasiliano ya kijeshi na teknolojia. Ni shule ya mawasiliano ya kijeshi na teknolojia. Narudia kwa mara nyingine, ni shule ya mawasiliano ya kijeshi na teknolojia. Ilikuwa huko Poltava:Explained. Ilikuwa unafundisha watu, wanafunzi wengi wa kijeshi waliokuwa wanahitimu walikuwa wamepokea mafunzo ya kuendesha rada na drones, yaani ndege zisizokuwa na rubani. Shule hiyo iliharibiwa kwa makombora mawili siku ya asubuhi Jumanne. Volodymyr Zelensky kama kawaida yake alitumia fursa hiyo kuiomba Magharibi na NATO wairuhusu Ukraine kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi, ifanye mashambulizi ya masafa marefu nchini Urusi. Inasemekana hospitali za Poltava:Explained zimejaa majeruhi na watu mitandaoni wanaomba msaada wa damu. Wanajeshi wengi sana wamejeruhiwa na wengi sana wameaga dunia. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba mpaka jana saa 4 usiku ni wanajeshi wa Urusi 190 waliokuwa wameaga dunia. Wengi wao pia walikuwa hatarini kuaga dunia kutokana na majeraha yao. Walikuwa wamekusanyika. Igor Mosiychuk. Huyu Igor Mosiychuk ni mbunge wa zamani na naibu kamanda wa vikosi mashuhuri vya Wanazi. Wanaitwa Wanazi Mamboleo waliokuwa huko Azovu. Alidai kuwa, alisema kwamba shambulizi hilo lilisababisha idadi kubwa sana ya watu kufariki, akisema ni zaidi ya wanajeshi waliokuwa wanahitimu, zaidi ya wanajeshi 600 waliaga dunia. Alilaumu Urusi kwa shambulizi hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijatoa tamko lolote ile kutokana na shambulizi hilo, lakini inasadikika, inasemekana na imehakikiwa kwamba wakufunzi wa NATO walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa kwenye shule ile, wao wakiwa kama wanafunzi wa Ukraine na wao wakiwa kama wakufunzi NATO. Na wakufunzi hao inasemekana kwamba walikuwa wametoka Sweden. Walitoka katika nchi moja inaitwa Sweden. Hali imechafuka nchini Ukraine. Wa Ukraine hawaelewi, wanataka majibu. Baraza la mawaziri linasambaratika, mawaziri wengi sana wameshajiuzuru. Maswali wanayojiuliza wa Ukraine, wanaona hapo kuna jambo haliko sawa. Inakuwa kuwaje? Inawezekana wezekanaje wananchi wa Ukraine, wanajeshi wengi kiasi hicho wakakusanyika sehemu moja na kuiruhusu Urusi kufanya shambulizi na kuangamiza wote kwa wakati mmoja? Wanaiuliza serikali yao, wanamtaka Zelensky atoe majibu. Wanaiuliza serikali yao, na katika kutoa majibu watu wamejiuzuru wengi sana. Baraza la mawaziri la Urusi limesambaratika mpaka leo hii. Maafisa kadhaa wa Urusi wamejiuzuru. Anaitwa Oleksandr Kamyshyn, waziri wa viwanda vya kimkakati. Anaitwa Denis Maliuska, waziri wa sheria. Anaitwa Ruslan Strilets, waziri wa ulinzi wa mazingira na maliasili, pamoja na Vitali Koval, mkuu wa mfuko wa mali wa jimbo la Poltava:Explained. Wote wameshajiuzuru. Na mpaka leo hii wakati bwana Mizozo natoa taarifa hii, taarifa zinasema kwamba yes, Kamanda wa kitengo cha wanajeshi wa kurusha ndege zisizokuwa na rubani ameshatimuliwa kazi. Wanasema kwamba wote wana uhusiano na Urusi na wanaweza wakawa wamechangia katika Urusi kutimiza shambulizi hilo. Wameshindwa kuizuia Urusi, wakaamua kuichafua, lakini yes, tukapata ukweli. Ukweli wenyewe ndo huo, ni shule ya kijeshi iliyoshambuliwa.